Naam, shukran sana kwa kuendelea kutazama Darubini. Baadhi ya viongozi wa kisiasa wamekosoa mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya vyuo wakisema kuwa unawanyima wanafunzi fursa ya kuendelea na masomo kutokana na vikwazo vya kifedha. Wakiongozwa na kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua, viongozi hao sasa wanaitaka serikali kurejelea ufadhili wa awali ikisubiri kuamuliwa kwa kesi ya kupinga utekelezaji wa mfumo huo mpya.
Mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu unasalia kuwa donda sugu kwa serikali huku miito ya kutupilia mbali ikisheheni. Kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua ndiye wa hivi punde kujitosa ulingoni kupinga mfumo huo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu. Kulingana na Karua, usimamizi wa serikali wa mpito wa mfumo huo ambao umewagharimu zaidi wanafunzi ni wa kutiliwa shaka.
He is obliged, like all Kenyans, to obey, to defend and to protect the Constitution. He therefore must not dismantle the efforts that have been put over the years towards universal access to education in this country.
What the government is doing at university level represents the true crowning of managerial incompetence and juvenile vengefulness. The government has totally mismanaged the attempt at transitioning to a new university funding model.
Viongozi walioambatana na Karua wametoa wito wa juhudi za pamoja za kutafuta suluhu kwa mzozo wa ufadhili wa elimu ya juu.
There must be a convergence, the grievances by the students, by the academic and non-teaching staff, by the management, by parents, and by we stakeholders, by being taxpayers and also leaders in the country. And that convergence will have to push for a resolution.
So what his administration is doing is destroying education without providing the basics for university, which is accommodation, tuition, and meals. You have not given access to the poor.
Hali kadhalika wanaitaka serikali kutimiza wajibu wake na kutekeleza mkataba wa makubaliano ya pamoja waliotia saini na wahadhiri ili masomo yarejelewe katika vyuo vikuu. Wanasema kuwa zipo tofauti kubwa na ukosefu wa usawa katika mchakato wa kuwaorodhesha wanafunzi katika vitengo vya ulipaji karo ambao wanatishia kuwanyima wanafunzi kutoka familia maskini fursa za kupata elimu ya juu. Khalid Abdullahi, Darubini.